Kuntu kabisa mpenzi mtazamaji, popote ulipo, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Kumbuka mtazamaji, sasa tunaingia moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini ambapo tutakuwa na mazungumzo ama ukipenda mahojiano ya moja kwa moja kwenye studio zetu siku hii ya leo. Na siku hii ya leo mtazamaji, tutakuwa tunalidadafua swala nzima ya sekta ya uchukuzi wa umma hapa nchini. Ili tujue tu ni nini hasa kinajiri katika sekta hiyo, changamoto ni ipi na ni nini tunaweza fanya kusuluhisha changamoto hizo. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel1 na kwangu ni @Khaleed Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Na mtazamaji, kutusaidia kudadafua mada yetu ya leo kuhusiana na sekta ya uchukuzi wa umma ni Richard Monyancha ambaye ni mjasiriamali ambaye atakuwa atatusaidia kuangazia swala hili la sekta ya uchukuzi wa umma. Karibu sana Bwana Richard.
Asante sana Khaleed, nashukuru.
Naam, nataka tuanzie tu moja kwa moja kwa mtazamo wako tu, tupatie tu kwa kiduchu tu kwa mtazamo wako unaonaje sekta ya afya ama nasema sekta ya uchukuzi wa umma hapa nchini kwa mtazamo wako?
Sekta ya uchukuzi humu nchini ni moja ya sekta ambazo ni kama uti wa mgongo wa nchi kwa sababu katika uchukuzi kuna mambo mingi ambayo yanaleta faida direct kwa jamii.
Kabisa. Naam, swala nzima ambao wengi wakisikia tu sekta ya uchukuzi wa umma, wengi wanaona tu zile usalama barabarani ndio swala kuu ambalo wengi wanaligusia, na takwimu ambayo ilitolewa mwaka uliopita inaonyesha kuwa Wakenya zaidi bado wanazidi kuangamia katika ajali za barabarani. Je, unasema nini kuhusiana na hayo?
Kwanza ni kupeana pole kwa wale ambao wamepoteza familia na watu wengi kuwa paralyzed kwa sababu ya ajali za barabarani, lakini ni jambo ambalo linaendelea kushughulikiwa kila kujao, kwa sababu ile ambalo tunalotaka ni kwamba tukue na accident free country, kwa sababu ya ile courses ambazo tunaendelea kuweka kwa sekta ya uchukuzi, kwa SACCOS, kwa binafsi wamehimizwa kwamba kabla mtu aachiliwe lazima akuwe ameenda training, lazima mtu akuwe amehitimu miaka fulani ndio ndiposa ingie barabarani. Hiyo ndio ile mambo ambayo tunayoangalia tukishirikiana na serikali na washikadau ambao wamejitolea kuwekeza katika matatu ya kwamba tuhakikishe ya kwamba barabara zetu.
Jitokeza sana katika sekta ya uchukuzi wa umma ni nidhamu, wakati ambapo wateja wako katika barabarani. Kweli unaona kuwa wazo lako vijana waliosoma na waliohudumu magari ya uchukuzi ya abiria, mbona unahisi kuwa hawana nidhamu kwa wateja katika sekta hiyo ya uchukuzi ya umma?
Ukiangalia katika sekta ya uchukuzi kwa moja ya 10 unaweza kuna ule mbaya hawezi kosekana katika hapo, lakini watu wengi ni watu ambao wako na familia, ni watu ambao wanajiheshimu na hii ni kazi yao ya kujimudu kimaisha. Na lingine ni kwamba hata tunaomba serikali yetu ya kwamba kuwe na mpango, kwa sababu hata kwa shule zetu kama tunaweza introduce syllabus ya matatu industry, kwa sababu najua watu wengi wakitoka mahali pale wanakuja kufanya kazi hii. For example, wewe umesomea mambo kuwa mwanahabari, lakini kuna mtu yeye ako katika matatu na hajasomea mambo yote kuhusu matatu. Kwa hivyo ni ombi langu, ni ombi letu kwa watu ambao tunawekeza katika matatu industry ya kwamba tukuwe na shule, tukuwe na shule ambao serikali ita introduce iweze kufundisha watu ndiposa wakuja katika biashara hii, kwa sababu mimi ni investor ama mwekezaji ambaye nimekuja Nairobi. Mimi nimekuja kuwekeza katika sacco ama kampuni. Napowekeza gari langu mahali pale, mimi ni mwanabiashara, nataka nipate return katika ile gari langu.
Naam.
Siwezi enda mimi nikuwe dereva ama nilete anko yangu ama nani akuje akuwe kwa steering. Mimi nataka nikiingia katika sacco inipe mtu ambaye ako trained, ambaye anaweza kuja kulichukua hili gari langu ama hii bodaboda yangu ama hii Uber ambao nimewekeza hizi gari za taxi nini.
Mahali popote naweza wekeza, iwe hata ni kwa pikipiki, nipate mtu ambaye amekuwa trained na serikali, ako na kibali, anasema mimi nilisomea hii kazi, nimefika hapa, naomba kazi. Nafikiria hiyo ndio yale tunayoangalia katika siku za usoni tunaweza kufanya, inaweza kufanyika. Najua ni jambo ambalo linawezekana, na kwa sababu serikali iko na mipango mingi ya kusaidia ya sekta ya uchukuzi.
Naam, umesema umeongelea swala hilo, wewe kama mwekezaji, je, unahisi kuna mikakati gani kabambe ambayo inafaa kuwekwa ili kuimarisha uhusiano kati ya dereva, mwekezaji pia na yule utingo yule ambaye anafanya katika sekta hiyo, kwa sababu ile uhusiano ndio ambayo itaendeleza sekta hii ya umma?
Katika hii sekta yetu ya uchukuzi ndio kuna uhusiano tunaangalia mara tatu. Ya kwanza kuna abiria ambaye ni mtu anayesafiri kutoka sehemu moja akienda mahali ingine. Kunaye ule conductor ambaye anayempokea kuja kwa gari, ama kuna ule dereva ambaye anampokea kuja kwa gari yake, ama kuna ule mjamaa ambaye anaendesha pikipiki anamkaribisha apande katika pikipiki yake. Katikati ya uhusiano tuseme ya kati ya mteja na mwenye anafanya kazi, the immediate relationship yake na ule mtu ambaye anamhudumia kwa wakati ule. Na kuna ikitoka hapo, unaona ni pesa ambayo inayotembea kutoka kwa mteja ikuje kwa mwenye anamhudumia wakati ule, alafu iende mpaka ifikie mwenye gari. Ikifikia mwenye gari, imefikia mpaka serikali, kwa sababu hapo kuna ushuru ambao inalipwa kwa ajili ya hiyo kupitia mambo mingi mingi. Ndio nakwambia sekta ya uchukuzi ni uti wa mgongo wa nchi, kwa sababu ukiangalia iko kila mahali na hatuwezi fanya bila hii sekta ya uchukuzi ambayo tunakuwa nayo. Yeah.
Kando na hayo tumeona kuwa suala la msongamano wa magari imeonekana sana ikijirudia rudia. Magari ya uchukuzi wa umma huchangia zaidi, inasemekana kuwa katika msongamano wa magari. Tatizo hili unahisi kama wewe mwekezaji ama wewe mjasiriamali, inahisi kutatuliwa vipi? Na je, kuna mikakati gani ambayo yanafaa kuwekwa ili kumaliza swala hilo la msongamano?
Swala la msongamano wa magari katika jiji letu la Nairobi ni lile ya kwamba mtu si vibaya kujaliwa na Mungu anatubariki na anaendelea kutubariki, ya kwamba katika familia unapata Mungu amekubariki, mke ako na gari, bwana ako na gari, watoto wako na gari, na kama familia mnaachilia kila mtu anatoka na gari yake, si jambo baya, lakini ni ile tungeomba serikali ya county kama inaweza kutusaidia hizi parking ambazo ni za gari ndogo sikae nje ya jiji kuu, kwa sababu hizi gari akikuja kitambo aanze kukimbizana kutafuta mambo ya parking, hiyo ni bado anaendelea kutuletea msongamano katika jiji letu la Nairobi ama jiji letu mahali popote pale kuna miji mikubwa. Kwa hivyo kitu ambao inastahili kufanyika ni kwamba kama nchi zingine ukitembea, for example, unaona kuna reli ambao inasaleta watu mpaka ndani ya CBD ama mahali watu wanaenda kufanyia kazi. Na sisi kwetu hapa tuko na matatu industry ambazo zinatoka katika kila mtaa. Kama tunaweza tafuta mahali parking ziko nje kuingia Nairobi ama kuingia katikati ya mji mahali ambao kuna msongamano, kwa sababu kitu huleta msongamano ni kwamba hizi gari zina meet at one point center. Kuna yule ambaye amekuja kuwekeza gari ndiye aingie kwa ofisi, kuna yule yeye ameleta mwingine ndiye aende kwa ofisi ndiye atoke. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kwetu. Kwa hivyo tunaweza saidiwa kama kutakuwa na parking ya magari madogo nje ya jiji, alafu na bili na pesa kidogo kuingia katika jiji letu la Nairobi ama mahali kuna miji mikubwa.
Naam, nataka kuchukulia pale ulikuwa umeanzia kwa ukisema kuwa sekta hii ya uchukuzi wa umma ni ndio uti wa mgongo wa uchumi wa serikali ama uchumi wa taifa, si ndio? Mchango wa sekta ya matatu katika makuzi ya kiuchumi na kubuni ajira ni kubwa mno. Je, unahisi ni mikakati gani ambayo itasaidia kuwajibisha sekta hii?
Kwanza tunashukuru for the famous what we call the Michuki rules ambazo zilizokuja na hii sekta hapo mwanzoni ilikuwa ieleweki, Lakini saa hii ukiangalia hii sekta ya uchukuzi, hata wale wana bodaboda, hata ukienda stage yoyote kwa mwana bodaboda utapata kila mtu ako either kwa sacco ambayo inajulikana na serikali ama group ambayo serikali inajua ama kampuni ambayo serikali inajua.
Naam.
Ukiangalia katika sekta ya uchukuzi, mimi nikitaja ya kwamba ni uti wa mgongo hata wa uchumi, unapata ya kwamba sekta ya uchukuzi imeajiri watu wengi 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 sana, ambao ukienda kwa mambo ya pikipiki, ukienda kwa mambo ya matatu, ukienda kwa mambo ya hizi tugari ndogo ndogo ambao tunabeba abiria na hizi apps ambao zimekuja sasa kubeba watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaona ni ajira ambayo inayopatikana kwa watu wengi. Ukitoka kwa wale madereva, tukuje sasa kama hii ya matatu industry hii ya hizi zinabeba abiria kupita 11, 14, watu 33 na watu 51. Unaona ya kwamba ule dereva ambaye ameachiliwa mahali pale ako na conductor, na huyu dereva anaposunguka ama anapo mahali anaenda kusimama kungojea, utapata kuna msichana atamuuzia aidha uji, kuna mwingine aidha atamuuzia nanasi, ya kwamba hiyo pesa yake imetoka imepata mtu mwenye alikuwa anauza uji ama mwenye alikuwa anauza nanasi. Hii gari ikitoka Nairobi ikiingia tuseme mahali inaenda parking, lazima kuna pump attendants ambayo lazima ajiliwe kufanya nini, ile gari aweze kuliwekeza mafuta. Ukitoka hapo kuna mtu wa car wash ambaye lazima na yeye apatikane mahali pale auze ili gari apate pesa. Katika barabara, katika ma stages, kila kampuni leo siku hizi imeanza kuweka hatua kwa ma stage. Mtu ako na uniform, ako na badge, anajulikana wa kampuni fulani, anaekeza abiria katika lile gari. Unaona ni pesa ama katika hii sekta ni sekta ambayo pesa kwa kweli utembea kwa siku ambayo ni pesa mingi sana, na jamii inafaidika kupitia katika hii sekta ya uchukuzi.
Naam, kama ulivyosema hapo awali ni kuwa, je, kuna hatua gani unahisi zinafaa kuchukuliwa ili kuboresha sekta hii ya uchukuzi wa umma? Wewe kama mwekezaji tuseme, je, unahisi kuna mikakati gani ama hatua gani zinafaa kuchukuliwa ili kuboresha sekta hii ya uchukuzi?
Nashukuru Mungu kwa mahali ambao nimewekeza, mahali ambao nimewekeza.
Naam.
Kuna product ambao wametuletea hivi majuzi inaitwa M20. M20 ni hata ukiingia App Store unaweza iona, ambayo katika kampuni hii ya hii yenye nimewekeza ya Metro Trans, unaona ya kwamba abiria anaweza pata gari kwa wakati ambao anataka. Ya kwamba kama uko for example Mombasa Road ama uko GBO ama uko mahali popote, unaweza angalia katika mtandao na zile gari ambazo wameweka katika hii teknolojia mpya ambayo imekuja ya hub. Unaweza angalia gari ambalo liko karibu mahali huko na ni transport ya watu wengi katika bei ambayo ya mwananchi wa kawaida. Ni kuingia katika simu yako ya smartphone, una download your hub, unasimama, unaona hii matatu kufika mahali niko itachukulia madakika kama 40, 20, 30, na itachukua hili na fare unaambiwa ni gani, utakuwa umelipa, umelipia lile gari hata kabla hujaliingia. Nafikiria tukileta teknolojia kama hizo kila mahali na kila wakati kwa kila sekta, tuta reduce hii mambo mingi ambao imeleta kelele. Unasikia, oh, huyu alienda na chenji yangu, oh, nilitusiwa kwa barabara nikiingia kwa gari na ule mtu ananiweka, kwa sababu umeliabiri gari lako kwa wakati ambao unaofaa.
Naam, licha ya teknolojia kusaidia kama ulivyosema kurahisisha watu kupata magari ambao wanataka wakijua bei zao. Je, unahisi kuwa teknolojia pia imeleta changamoto kwa sababu wengi wataonekana kukosa kazi wale wanafanya tuseme sekta ya uchukuzi wa umma?
Hii ndio kwa kila sekta hata nashukuru Rais alikuwa anaongelea mambo ya majani chai.
Naam.
Sekta ya majani chai ilikuwa imeajiri watu wengi ambao walikuwa wanachuna majani chai na mkono, lakini polepole unaona tumeelekea mahali kuna machines ambao zina chuna majani chai. Kwa hivyo embracing technology, it's another way of creating Employment, because this app iwezi run peke yake kama hakuna watu wako nyuma yake. It is making it more smart, more easy, ndio kila mtu aridhike na kwa wakati ambao unaofaa. Ni kufanya hiyo kazi ikue rahisi kidogo, na hao ambao wanahisi ya kwamba kazi zao zitakuwa zimeondolewa. Ukikumbuka hapo mwanzo nimekuambia serikali inastahili kutusaidia kuwa na shule ambayo linafundisha watu juu ya sekta ya matatu ambao wamefundishwa kuhusu kazi hii, ya kwamba mtu amejua ya kwamba mimi nimesomea mambo ya kusimamia mambo ya stage, for example, ya kwamba stage langu ni hili, abiria naweza hudumia mahali hapa ni 2,000, 3,000, 4,000. Nitafanya namna gani? Ni magari ngapi nitaleta? Ndiposa huyu mtu asikuja akasimama kwa stage kwa muda ambao ulio mwingi kuliko ule mwingine, na ni jambo gani naweza fanya ndiposa hizi gari siingie katika kiwango fulani ambayo haitaleta congestion in town, zisikuja sote katika, unajua zinaweza kama hakuna any structure, gari zote zinaweza kimbia town, tena zote zinatoka town, alafu zikiingia zote zinabeba ule zinapata, zikitoka tena zinaja watu ambao wanahangaika. Ndio basi tunaomba ya kwamba kukuwe na mafundisho ambayo wanaweza saidia hii sekta yetu ya uchukuzi.
Naam, nikiendeleza tu hiyo sekta ambayo umesema kuwa kuna kuwa kweli kuna ipo haja kubwa ya kuelimisha wahudumu wa sekta ya uchukuzi kuhusu sheria za trafiki, sheria za kaunti, uadilifu na pia nidhamu katika sekta hiyo. Ni swala tu ambalo nilikuwa naendeleza venye ulivyosema. Najua kwamba katika kila safari hawezi kosa changamoto. Kuna baadhi za changamoto ambao watu wanakumbana nazo katika sekta hiyo ya uchukuzi wa umma. Je, unahisi ni gani kwa kweli ambayo huwa inaonekana inarudia rudia mara mingi?
Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo na hii inaleta picha mbaya katikati ya wale ambao tumeajiri kazi na traffic na askari wetu wa traffic ni hii mambo ya dropping zones, ya kwamba wewe unaweza beba abiria na abiria, for example, let us talk about Mombasa Road, kwa sababu most of the time and all the investors ambao wameinvest katika SACCOS na kampuni mbalimbali katika barabara yetu kuu ya Mombasa Road. Ukiangalia katika barabara yetu ya Mombasa Road tulipeana kitu tunaita expressway. Unaona? Na katika expressway hauwezi ruka gari uende pande ile ingine. Halafu unapata zile masteji zetu za kitambo imewekwa mahali ambapo hata mtu akishukishwa hawezi vuka aende pande ile ingine kwa sababu anafanya kazi pande ile ingine. Kwa hivyo kitu ambao tungeomba ambaye anasimamia pande ya traffic ama na KeNHA ni kwamba waingie katika barabara yetu ya Mombasa Road, na kuna barabara mingi, kwa sababu unajua kazi kubwa ya uchukuzi yetu kama watu wa uchukuzi ni kwamba to make sure mtu amefika kazini mapema ahudumie nchi, na jioni amefika nyumbani mapema amepumzika, ndio bosa kesho tena arudi kuhudumia taifa. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Kwa hivyo ukifika katika Mombasa Road alafu unaanza kumwambia hakuna stage mahali hapa, na anaona ya kwamba mahali anaenda ni hapa tu, na mahali unampeleka tena itambidi aidha achukue pikipiki, itakuwa umemuumiza. So mimi kwamba kwangu ambao naomba kwa hiyo shida ni kwamba if KeNHA na hata mwenye anasimamia mambo ya traffic, mkubwa wa traffic, tusaidiwe especially Mombasa Road, tukuwe na mahali ambapo kunakuwa na temporary dropping zones, si ya kila masaa. It is the morning hours, lasi asubuhi wakati watu wanakimbia kazini. Tunasema kwamba kuanzia saa 12 mpaka saa 2:30 hii ni wakati watu wanaenda kazi.
Naam.
Hii ni wakati wanaenda kazi, kwa hivyo mtu anaweza anguzwa karibu na mahali anaenda kazi, ndiposa asichelewe kwenda kulitumia taifa letu la Kenya. Tukuwe na what we call temporary stages, kwa sababu hatuwezi kuweka stage nayo kila mahali, lakini we consider the times ambazo watu wanafanya kazi na watu ya jioni ni mtu anatoka kazi, hiyo hatuwezi sema tuwekee temporary stages kwa sababu asamaliza huduma ambayo alikuwa anatufanyia. Kwa hivyo anaweza stretch kidogo kama kuna stage iko karibu na yeye aweze kuingia, lakini hii asubuhi morning hours tunaomba kwamba sekta ya KeNHA na traffic kama wanaweza kaa chini waelezee watu wa sacco mbalimbali na makampuni mbalimbali mahali tunaweza weka temporary stages ambazo zisaidia watu wetu kuingia kazi katika masaa inayofaa.
Naam, mwelekezi wangu anasema tumebakisha tu dakika 3 kabla tukunje jamvi la mahojiano hayo, lakini kabla hatujafunga nataka nikupatie tu dakika moja mbili umwongeleshe mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, ama yule dereva anayekutazama sasa hivi, ama yule yeyote ambaye anajihusisha na sekta hii ya uchukuzi wa umma. Je, ungewaambia nini? Mwelekeo ni upi na nasaha yako kwao ni nini?
Nashukuru. Kwa majina ni Honorable Richard Monyancha. Ninachowaambia wale madereva ambao wanaotufanyia kazi ni kwamba ukweli nyinyi ni watu wa muhimu katika hii sekta yetu ya uchukuzi. Ninachowaambia ni kwamba kuna mikakati mingi ambayo tumeweka kama SACCOS mbalimbali nikipita zimeweka kwa ajili ya kusaidia watu madereva na kondakta kwa ajili ya malipo yao ya ustaafuni, kwa sababu saa zingine unapata dereva amefanya kazi miaka amezeeka, na kwa sababu hakuwa ameajiliwa na kampuni ama ameajiliwa na serikali, ana retirement ambayo anasenda kwayo. Kwa hivyo tunaomba mtuvumilie kidogo, hiyo ni structure ambayo inaendelea kuwekwa ya kwamba uweke yako kidogo na sisi tukuweke yako kidogo, utakapokuwa mzee utapata retirement benefit kwa madereva na makondakta. Na hawa, kama una nia ya kuja kuwekeza katika sekta ya uchukuzi, karibu. Leo siku hizi kila kitu iko wazi, kila kampuni leo siku hizi wamekuwa na mahali. Kama mimi nimewekeza Metro Trans, pesa zangu nasipata kwa wakati unaofaa, na hata kwa wakati ule ninataka pesa yangu naweza pewa, kwa sababu iko kama kitambo mtu alikuwa anatoroka na pesa. Na leo siku hizi tumeomba kwamba serikali kidogo inaendelea kutusaidia ya kwamba kabla mtu hajaajiliwa katika kampuni yoyote analeta barua ya chief, yeye anatoka katika mtaa gani na anajulikana na serikali. Kwa hivyo hii sekta yetu ya uchukuzi haina tatizo yoyote. Hapa ni mahali ambapo uko safe, kuja wekeza na utakuwa na mavuno mengi sana.
Naam, shukran za dhati. Huyo mtazamaji alikuwa ni Richard Monyancha ambaye ni mwekezaji pia ni mjasiriamali akitusaidia tu kudadafua mada yetu siku hii ya leo kuhusiana na sekta ya uchukuzi wa umma. Shukran sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, hapo ndiyo tunakamilisha kipindi cha Tamrini adhuhuri hii ya leo. Naona mwenzangu Irene Mchuma Odima shafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya King'eng'e. Mimi ni Khaleed Abdullahi, hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.